Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu walioko hapa, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu walioko hapa, wajumbe wa NEC, waheshimiwa wa Tanzania mlioko hapa wa vyama vyote, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiliza hapa katika uwanja wa Jangwani Dar es Salaam, na wale wanaotusikia kwenye redio na kwenye TV Tanzania nzima, na inawezekana katika Afrika nzima na dunia nzima, ninawashukuru sana ninyi wote mliojitokeza kwa wingi sana. Sifahamu nitatumia lugha gani, lakini nawashukuru na Mungu awabariki sana kwa kujitokeza kwa wingi hivi. Lakini ndugu zangu, kujitokeza kwa wingi namna hii leo inadhihirisha wazi nia ya Watanzania na nia kubwa inayoendana na sauti kubwa yenye mwangwi mkubwa wa kutaka mabadiliko bora na maendeleo makubwa kwa Watanzania wote. Mzee wetu Mwinyi alizungumza kila zama na kitabu chake. Umati wa watu walioko hapa, kiu ya watu walioko hapa katika kutaka mabadiliko katika maendeleo yao inadhihirisha kwamba Watanzania sasa wanataka kitabu kipya. Katika kuandika kitabu hiki kipya cha maendeleo ya nchi yetu, ninatambua na kuheshimu mchango mkubwa uliofanywa na viongozi akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Karume, mzee wetu Alhaji Mwinyi, Mzee Mkapa na mzee mtarajiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na kwa upande wa Zanzibar Mzee Alhaji Aboud Jumbe, Mzee Idris Abdul Wakil, Mzee Kamando Salmin, Mzee Amani Abedi Karume na rais wa sasa Dr.
Halo. Popo. Zima. Nipo Jangwani. Nipo Jangwani. Jangwani, Jangwani.
Ali Mohamed Shein.
Sogea nyuma kidogo.
Hawa wote kwa kushirikiana viongozi waliokuwa wanawasaidia
Nitachelewa. Nitachelewa kazi maalum.
akiwemo Dr. Bilali ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote kwa pamoja wamejenga tofali moja juu ya jingine, na kila mmoja kwa wakati wake wa uongozi wamejenga msingi imara na madhubuti kwa ajili ya kuiendeleza nchi yetu.
Sema sijajua nitachelewa kazi maalum.
Ninawashukuru sana Watanzania wenzangu. Mimi natambua kiu yenu ya kutaka mabadiliko. Mnapenda kuona mageuzi makubwa, Wasukuma wanaita transformation, katika utendaji ndani ya serikali, katika utendaji katika miradi ya maendeleo, na mngependa kuona kasi katika uchumi na hasa kwa wanyonge. Ndugu zangu wa Tanzania, nawahakikishia kuwa shida na matarajio yenu nayajua, Nayafahamu na natambua kwamba ninayo uwezo wa kuyashughulikia. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka pawe na amani, pawe na usalama na pawe na umoja wa kitaifa, kwa sababu palipo na amani na usalama ndipo mnaweza kuleta mabadiliko ya maendeleo ya kweli kwa wananchi wote. Ninatambua Watanzania wote mnataka maisha mazuri. Kama ulikuwa na bodaboda unataka uwe na bajaji. Kama ulikuwa na duka unataka uwe na maduka mawili. Maisha mazuri nayo ni mabadiliko. Ninatambua kwamba Watanzania mnataka swala la rushwa, wizi, ubadhirifu wa mali za umma na uzembe serikalini vikomeshwe haraka, kwa sababu palipo na rushwa hakuna maendeleo, palipo na ufisadi hakuna maendeleo. Utaenda hospitali, utaandikiwa cheti na daktari, utaambiwa nenda ukanunue kwenye duka la jirani. Hilo duka limepataje dawa na hospitali hakuna dawa? Kwa hiyo Watanzania, ninafahamu kiu yenu ya kutaka mabadiliko, kwamba hamtaki wizi, hamtaki ubadhirifu wa mali za umma. Nimejiandaa kwa hilo kama mtanichagua. Ninafahamu Watanzania pamoja na kutaka afya bora, mnataka kutamani na kupata elimu nzuri. Hakuna Mtanzania ambaye ana mtoto wake amemhangaikia, amemkuza, anapoenda shuleni anafukuzwa kwa sababu ya karo. Anapoenda shuleni saa nyingine hana kiti cha kukalia. Mwanafunzi wa chuo kikuu anapoenda hapati mkopo, na swala lenyewe ni mkopo. Nataka haya niyamalize mimi. Ninafahamu Watanzania na vijana wetu mnataka na mnatamani kupata ajira, kwa sababu Tanzania umasikini sasa ni asilimia 28.2, umepungua kutoka asilimia 36 hadi sasa 28.2. Nataka swala la ajira nilishughulikie, na namna ya kulishughulikia nitalieleza, lakini ngoja nieleze kwanza matamanio yenu ya kutaka mabadiliko kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote. Ninafahamu kwa wakulima mnatamani mpate miliki ya ardhi, mnatamani mpate pembejeo, mnatamani mpate mbegu za gharama nafuu, mnatamani mpate masoko ya uhakika na bei nzuri za mazao. Swala la serikali kuwakopesha wakulima badala ya wakulima kukopeshwa serikali, ile nawahakikishia itakuwa historia. Mfano unadhihirisha watu wa kusini kule wamelima mahindi, wanaendelea kukopeshwa. Serikali wakopesha wakulima, mimi hili hapana kabisa. Yaya wako kabisa. Wafugaji, ninafahamu mnataka maeneo ya malisho, nafahamu mmechoka na migogoro ya wakulima na wafugaji. Kina mama na vijana mnaojishughulisha na biashara ndogo ndogo, waendesha bodaboda, waendesha bajaji, mama ntilie, kila siku mnasumbuliwa na mgambo. Wakati wangu mgambo watatafuta kazi nyingine, sio kusumbua wananchi. Tanzania oye! Tanzania oye! Ninafahamu Wafanyakazi mnataka masilahi mazuri
Tunataka tuingie mjini boda boda.
na mlipe kutokana na kazi zenu mnazozifanya. Ninafahamu hata wanamuziki hawa na wanamichezo wanataka wapate haki zao. Hakuna sababu ya wanamichezo, waigizaji na wanamuziki wa Marekani ni matajiri, wakati Tanzania wanamichezo na wanamuziki ni masikini. Nataka niwahakikishie, sitawatumia wakati wa siasa tu, nitawatumia pia katika maendeleo yenu. Ndugu zangu wa Tanzania, ninasema haya kwa baadhi tu ya matarajio ya Watanzania, na ndiyo maana ninasema kwa dhati, ndugu zangu, ninafahamu Watanzania mnataka mabadiliko, na mabadiliko yaliyo bora. Mabadiliko hayo yaendane na maendeleo yenu, na hayo ndiyo mabadiliko ninayoyataka mimi. Nimeomba kazi hii ya urais kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kweli kwa Watanzania. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Tanzania, kiu yenu ya mabadiliko nimepanga kufanya mengi, lakini nataka nitaje baadhi. Kwanza, swala la umoja wa kitaifa. Ukitaka kuleta mabadiliko ya kweli ya maendeleo, lazima taifa liwe na umoja. Lazima Watanzania wote wawe wamoja. Hakuna Mtanzania Mkristo au Muislamu au mpagani. Hakuna ukabila. Hakuna ukanda. Hakuna Uzanzibari au Utanzania bara. Tukijenga taifa lililo moja, hapo ndipo mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania yote yatakuja. Nimejiandaa kwa hili ndugu zangu, kuulinda umoja wa taifa la Watanzania wote bila kubagua. Hata hapa makabila yako mengi. Ukitaka kuja kuzungumza Kijaruo ya Oreangima Wochimadara watajibu hapa. Ukitaka kuzungumza Kichaga Shimboni washe shilinga pesa oshonkorentiani watajibu hapa. Ukisema Kikurya mang'anambu ya gasarikire morai watajibu hapa. Ukisema Mpare urewedin chedi nyamatiki tukintu kadio watajibu hapo. Ukisema hapa Mtwara kuchere, ndugu zangu wa Mtwara watajibu hapa. Ukisema Mwadela baba ulemora kukaya amora watajibu hapa. Ukisema Mwakeye na Mabubu mugabo ya yafu yatagwaye kahere watajibu hapa. Ukisema Mbukweni Mbuko wasinduka ukule achi watajibu hapo. Ukitaka hata kusema Subaye yeba watajibu hapa. Ukitaka kusema lugha ya Wamburu saita sayu haidoma haidori watajibu hapa. Huu ndio Utanzania ninaotaka kuujenga kama nitachaguliwa. Tanzania oye! Ndugu zangu, cha pili, nataka kuulinda muungano wa Tanzania. Serikali nitakayoiunda italinda na kutetea muungano wa Tanzania bara na Zanzibar kwa nguvu zote. Ninafahamu Wapemba wako Tabora, ninafahamu Wanyamwezi wako Tanga. Huu ndio Utanzania na huu ndio muungano wetu ambao tunatakiwa tuulinde. Mheshimiwa Samia ameeleza vizuri zile dosari ndogo ndogo tutazimaliza mapema sana. Swala la ulinzi na usalama wa nchi nitalisimamia kikamilifu. Lakini utawala wa nchi, serikali itaendeshwa kwa kuheshimu majukumu na mipaka ya kila muhimili. Bunge litakuwa na wajibu wa kutenda kazi zake kama bunge kwa ajili ya kutunga sheria na kuisimamia serikali. Na nina uhakika mtachagua wabunge safi sana wa kuweza Kuisimamia na kuibana vizuri kweli serikali, na wengi watatoka CCM ili tuweze kwenda mbele kwa ajili ya maendeleo ya kweli. Lakini mahakama nayo sitaingilia, na nataka niwaeleze ndugu zangu, kama nitachaguliwa, nitahakikisha ninaunda mahakama maalum ya kushughulikia mafisadi tu na majizi wawe wafungwe haraka, ili Watanzania waweze kuishi kwa raha katika nchi yao. Nchi hii ni tajiri, lakini mafisadi na majizi wengine ndio wametufikisha hapa. Nataka kuwahakikishia nitalala nao polepole ili wajue hapa Tanzania ni mahali pa kuishi salama kwa ajili ya maendeleo, hasa wananchi wanyonge. Nitasimamia utawala bora. Nchi itaendeshwa katika misingi ya kidemokrasia na kuheshimu haki za binadamu na uhuru wao wa kuabudu na kuishi. Ninatambua nchi yetu ni ya vyama vingi. Nitaheshimu hata yale mawazo ya vyama vingine ambayo yana lengo la kujenga nchi yetu, ili nchi yetu iweze kwenda mbele kwa maendeleo. Ninachotaka mimi ni kazi tu na maendeleo yaende mbele. Tanzania oye! Nitaimarisha vyombo vya ulinzi, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, wazimamoto na uhamiaji. Katika jeshi la polisi tutahakikisha tunawapa vyombo vya kisasa, lakini utaalamu wa kisasa. Ni aibu kuona jeshi la polisi analinda halafu anauawa, ananyang'anywa na silaha. Hili tutalisimamia. Ninafahamu kuna kazi nzuri zimefanywa katika awamu ya 4 ya kuimarisha jeshi la wananchi na vyombo hivi vya ulinzi. Nitaongeza kwa juu zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwajengea makazi yao, mishahara yao na nyumba zao nzuri za kuishi, ili wafanye kazi nzuri. Vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu, nimeeleza ndugu zangu, nitachukua hatua kali kwa wala rushwa, mafisadi, ili kusudi haki za Watanzania waweze kuzipata haraka. Sipendi kueleza mengi zaidi kuhusu hili kwa sababu ninafahamu yako masuala mengine ni ya msingi tu. Mfano mzuri ni migogoro ya wafanyabiashara katika hizi za EDF na kadhalika. Nitahakikisha panakuwa na uelewano mzuri, ili kama ni kulipa kodi, wakubwa walipe kodi, hata na wadogo nao walipe kodi, sio walipe wadogo tu kodi. Sekta hii ya viwanda ina uwezo wa kipekee katika kutengeneza ajira nyingi. Tutaweka kipaumbele katika kutengeneza na kujenga viwanda vingi. Ndugu zangu wa Tanzania, ukiangalia hapa bahari ya Hindi, ukitoka Moa pita Tanga, njoo Dar es Salaam, nenda Lindi, nenda Mtwara hadi Msimbati, kuna kilomita 1422. Nenda bahari ya Hindi, nautical maili zaidi ya 2000 ziko huko. Eneo hili lote hakuna kiwanda hata cha samaki kikubwa, na bahari ipo. Sasa nitajenga viwanda ili samaki waliokuwa wanatuibia kule baharini watengenezewe hapa hapa, Watanzania wapate ajira. Hilo linawezekana, sio lazima kiwanda kijengwe na serikali. Tutawaleta wawekezaji mbalimbali Na hatutawawekea masharti ya kuwazuia zuia kesho njoo kesho, na wale maofisa watakaokuwa wanawachelewesha kuwapa kibali cha kujenga viwanda watafute mahali pa kuishi. Nataka Watanzania wapate ajira, serikali itachukua kodi. Ninataka katika swala la kujenga viwanda, na bahati nzuri haya yote yamewekwa kwenye ilani ya uchaguzi. Hakuna sababu ya kuuza marobota Ulaya wakati ungeweza ukajenga kiwanda cha nguo za kanga na vitenge ukatengeneza ajira na ukapata faida kubwa. Hakuna sababu ya kuuza mananasi ya Msoga kwa Mheshimiwa Kikwete, unasafirisha mananasi mazima badala ya kutengeneza kiwanda cha juisi hapa ili juisi itengenezwe wakanywe huko mbali. Tukijenga viwanda katika nchi hii tutaongeza ajira kwa zaidi ya 40%. Kwa hiyo vijana wetu wanaomaliza chuo kikuu na kuanza kurandaranda, vijana wetu wanaomaliza vyuo mbalimbali, hata wanaomaliza shule watakuwa wamepata mahali pa kufanyia kazi na kupata ajira. Na hayo ndiyo maendeleo ninayoyataka. Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda. Ninafahamu kuna viwanda vilibinafsishwa na watu wengine wamekaa navyo wala kuviendeleza. Nataka niseme, na nasema ukweli, nasema ukweli kabisa, wasipoviendeleza wajiandae kuvirudisha haraka. Sekta ya kilimo, sekta ya kilimo, sekta ya kilimo inaajiri Watanzania karibu 75%. Na mara nyingi sekta hii ya kilimo imekuwa ndiyo sekta inayochukiwa na Watanzania. Imeonekana kama sekta ya hasara hasara. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza kwamba katika kipindi cha miaka 5 sekta ya kilimo itaendelezwa kwa kuleta vitendea kazi vingi, na kwa bahati nzuri namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4, pameanzishwa Benki ya Kilimo Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia wakulima. Tutahakikisha wakulima wanaletewa bidhaa na pembejeo kwa ajili ya kazi zao, ili vijana wengi pia wapende kilimo, na hasa kwa sababu tutakuwa tumetengeneza viwanda vingi vya kilimo ambavyo navyo vitakuwa vimeajiri. Kwa hiyo panakuwa na ajira, panakuwa na kilimo, panakuwa na viwanda. Hii ndiyo dhamira yangu, hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Ninaenda haraka haraka ili kusudi nimalize haraka kwa sababu siku naingia. Lakini hata katika swala la mifugo, bahati nzuri katika maisha yangu niliwahi kuwa waziri wa mifugo. Ninafahamu Tanzania ina mifugo zaidi ya milioni 22 sasa, na ni ya pili baada ya Ethiopia. Zamani ilikuwa ya tatu baada ya Sudani. Lakini mifugo hii yote hatujaiwekea mikakati ya kuweza kuajiri ya kutosha Watanzania. Hatujajenga viwanda vikubwa kwa ajili ya kusindika nyama. Kwa hiyo unamkuta Msukuma anazunguka na mang'ombe kutoka huko hadi huko, unamkuta Masai anazunguka huko hadi huko. Ni kwa sababu hatujawajengea soko. Tutajenga viwanda vya mifugo, tutajenga viwanda vya nyama na vya maziwa vikubwa. Hakuna sababu ya kila wiki tunasherehekea wiki ya nyama, tunatumia fedha nyingi wakati hakuna kiwanda cha nyama. Hakuna sababu ya kuwa kila siku tunasherehekea wiki ya maziwa na wiki yenyewe inasherehekewa Dar es Salaam ambako hata ng'ombe hakuna, badala ya kuziweka hizo hela na kuweza kuzishughulikia kwa ajili ya kuanzisha viwanda. Nitalisimamia hili.
ili Watanzania wengi na vijana waweze kupata ajira. Hivyo hivyo hata kwenye uvuvi, nimezungumza kuhusu ukanda wa bahari na maeneo mengine, tutahakikisha tunajenga viwanda vya kutosha, ili patakapokuwa na viwanda vya kutosha, Watanzania wengi watapata ajira. Swala la ajira halitakuwa tatizo. Mimi siko hapa kuzungumza tu nitamaliza ajira, niko hapa kwa kusema nitafanya nini katika kumaliza tatizo la ajira. Kuhusu madini na wachimbaji wadogo wadogo, uwepo wa madini katika nchi yetu ni mambo ambayo tumepewa na Mungu. Tumepewa na Mungu tuwe na madini. Haya madini ni yetu sisi wa Tanzania. Kuna hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa hasa za kuwasaidia wachimbaji wadogo wadogo na kuwapa mitaji ya kuwasaidia, na hii nayo imesaidia kujenga ajira. Lakini nitahakikisha, na hili nataka mniamini, hakuna sababu madini kama Tanzanite, nchi inayoongoza kuuza madini ya Tanzanite ikawe India, ya pili Kenya, alafu sisi tunakuwa watatu, wakati madini hayo hayachimbwi kwenye nchi hizo, wakati yanaitwa ni Tanzanite. Haya nitayaangalia nione ni mahali gani kuna tundu la upenyo linalotufanya tukose haya mapato sisi Tanzania. Swala la maji, maji vijijini, na bahati nzuri kwenye ilani ya uchaguzi imezungumzwa, tutaongeza ifikapo hadi kufika mwaka 2020 watu vijijini wapate maji kwa 85% na vijijini wapate maji kwa 95%. Na hii si kwa takwimu tu, tutalisimamia. Lakini afya nayo nimezungumza, tutahakikisha kwa sababu utaratibu mzuri umeshaanza na kupangwa mipango mizuri, tunajenga zahanati kwa kila kijiji, tunajenga kituo cha afya kwa kila kata, hospitali kwa kila wilaya na hospitali za rufaa katika mikoa. Lakini tutahakikisha hawa madaktari na wahudumu wa afya wanaendelezwa na wanapata haki zao kama inavyotakiwa. Lakini tutajitahidi sana kupunguza wagonjwa kuwa wanakwenda kutibiwa nje, zinatumika hela nyingi. Tunataka hata wa nje wao wanakuja kutibiwa hapa. Mbona kwa Semunge walienda, wanashindwaje kuja leo hapa? Kwa hiyo tutaimarisha hospitali zetu ziwe za kisasa kwa ajili ya kutoa huduma za kutosha kwa wananchi wetu. Kuhusu elimu, tutatekeleza sera ya mfumo mpya wa elimu ambao unataka kutoa elimu bure kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha nne. Tukibana hii nyanya ya ufisadi, wizi na nini, hela zitapatikana za kuweza kuwasimamia watoto hawa wasome kuanzia darasa la kwanza hadi la kidato cha nne. Linawezekana. Lakini kuhusu nyumba za walimu, kwa mfano kwenye shule za msingi na shule zilizoko vijijini, tutahakikisha tunajenga nyumba nyingi za walimu ili walimu waweze kutoa huduma vizuri. Hili nalo linawezekana. Ninafahamu walimu wengi walikuwa wanazungumza, shemeji unatuachaje? Sasa sijui watazungumzaje, kwa sababu mimi mke wangu ni mwalimu na mimi nilikuwa mwalimu, kwa hiyo ni shemeji kwa shemeji pote pote. Lakini kwa wanafunzi wa chuo kikuu, kweli kama kuna kitu kinaniuma ni kuona wanafunzi badala ya kupelekewa fedha zao za mikopo mapema, wanasubiri mpaka wagome ndio wapelekewe, wakati bodi ya mikopo iko pale na neno lenyewe linasema mikopo. Kwa nini mkopo mcheleweshee mtu? Nataka niseme hili nitalisimamia. Nitakachotaka kuangalia tu ni kwamba kila mwanafunzi aliyekopa akasome kweli.
Asije akakopa halafu akaenda akafanya biashara. Lakini nitahakikisha mikopo ile akiingia chuoni na mkopo wake anao, ili kusudi akasome amalize aje ajenge nchi yetu kwa kuifanyia kazi. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Lakini pia nitaangalia namna ya kujenga hostel kwa ajili ya kuimarisha wanavyuo. Tuna taasisi zetu kama NSSF, tutaviomba wajenge. Ndugu zangu, kuhusu masilahi ya walimu nimeshazungumza, tuko pamoja, ninafahamu shida zenu. Lakini pia kwa masilahi ya wafanyakazi wote, nitapenda kila mtu anayefanya kazi apate haki yake, hata kwa madereva. Na bahati nzuri wote hapa tumeshawahi kuendesha, haki zao lazima zilindwe. Na hili nasema si kwa sababu tu ya kutaka kura, ninasema kwa sababu yanatoka moyoni. Ninazifahamu kero za Watanzania nyingi kwa sababu nimeziishi, na mimi nachukia kweli watu wanaponyanyaswa, hasa wadogo na wanyonge. Nitalisimamia hili ndugu zangu. Ndugu zangu, kuhusu nishati ya gesi tutaisimamia vizuri ili wahudumie wananchi wengi, na hasa kwa sababu viwanda vingi vitajengwa vya mbolea, vya gesi na kadhalika. Lengo hili lote ni kutaka kuhakikisha kwamba mabadiliko ya Watanzania wanayoyataka, ambayo ni mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo yao, yanapatikana haraka. Swala la barabara, ndugu zangu, Tanzania imejitahidi katika swala hili katika awamu ya 4, lakini tunataka sasa tuunganishe mikoa yote kwa barabara za lami, na tutaanza kujenga barabara za mikoa zinazounganisha wilaya. Wafanyabiashara wadogo wadogo tutalinda maslahi yao na haki yao, ili kila Mtanzania aweze kuchangia katika pato la taifa kwa faida ya Watanzania na kwa faida ya wote. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga. Hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuiletea mabadiliko bora kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Na msifanye makosa kwa kuiua CCM, ina viongozi mahiri. Tuache jaziba, tarehe ikifika tukachague salama kwa uangalifu mkubwa. Tuna lengo la kuleta mabadiliko yaliyo bora, kwa sababu shida za Watanzania tunazijua. Tunataka kuleta mabadiliko yaliyo bora na maendeleo kwa Watanzania wote bila kubagua dini zao, bila kubagua vyama vyao, bila kubagua hata maeneo yao. Nataka niwaeleze, mimi Magufuli pamoja na Samia nitawafanyia kazi Watanzania wote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe ABC, uwe hata huna chama, kwa sababu maendeleo hayana chama. Lakini ninaamini maendeleo ya kweli yataletwa na Magufuli, yataletwa na Samia, yataletwa na Shein, yataletwa na wabunge watakaochaguliwa kutokana na Chama cha Mapinduzi, wataletwa kutokana na madiwani na wawakilishi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu usiku naingia na najua bado mnataka uondo, tutakutana siku nyingine. Na kwa heshima kubwa, ndugu zangu wa Tanzania, mkiwepo wa Tanzania wa Dar es Salaam, wa vyama vyote na makabila yote, ninaomba kura zenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Dar es Salaam oye! Nimeambiwa na Mheshimiwa Rais wangu mpendwa nimtambulishe mke wangu, na mimi nina mke jamani, huyo hapa. Msije mkafikiri mimi bachelor. Dar es Salaam oye!
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.